Ni kikao cha mahakama katika kijiji cha Kositei, eneo bunge la Tiaty.
Kuka lenjani.
Hapa watu watatu kwenye darubini, wa kike akiwekwa pembeni, lake ni jicho tu. Kesi hapa ni cha huyu bwana kuvuna ambako hakupanda. Mwanamume mwenzake alikuwa safarini karibu mwaka mmoja kuwatafutia mifugo wake lishe, kando na kusalia na ng'ombe watatu tu. Aliporudi nyumbani, kizaazaa ni kuwa asali yake kachovywa.
Ki ngun kamai na bowi.
Nikakuta nyumbani kwamba fununu bibi yangu si mzuri. Alifanya rafiki na mkijana mmoja, kumbe alibakia karibu ng'ombe 10 ama 20.
Kamai na ko kai te no kuno sai tukute.
Uchungu ukiwa kuwa katoa mahari ya ng'ombe 10, ngamia 5 na mbuzi 40, inalazimu kichapo cha aliyemtongoza mkewe. Baadhi ya waliohudhuria kikao wakiwa na hasira, lakini kuzuiwa wasimuumize sana aliyefanya maasi hayo.
Yeye alikuwa ana kitu anakula, ndio nikanunulia pombe, na tukasema tusiseme, tufinye hiyo maneno.
Inaitwa mkutano wa sita sita. Wasee zamani, wasee wa Pokot walikuja na sheria ya kusema mtu akipatikana na bibi ya mwenyewe atatoa mbuzi 6, ng'ombe 6 na kiboko 6. Na hata siku hizi wameongeza na shilingi 600.
Mwisho kuna mzee huyu na kijana wataenda nyumba ya mzee na kupeleka asali yake kidogo, aende kwa mzee ya afanye pole kwa nyumba ya mzee.
Baada ya kufidia mwathiriwa, jamaa huyu anatoa kafara ya mbuzi na pombe wa kienyeji ambazo zinabugiwa na wazee waliohudhuria kikao hicho. Itikadi hii ikitumiwa kuzuia visa vya usherati katika jamii, kwa kuwa wengi wanaogopa faini kubwa wanayotozwa na aibu wanayopata. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.